Waislamu tunahitajika tusome, tena tusome sio vile tunavyofikiria sisi kwamba unapotaka kumjua Mungu basi usome masomo tunayoyaita masomo ya dini. Bali wallahi, kulingana na niliyoyasikiliza leo, nimeona ya kwamba Waislamu twafaa tusome sayansi, twafaa tusome agriculture, twafaa tusome ilmu ajinna. Yote haya yanatupeleka sisi kumjua Allah jalla jalaluhu. Na kama huniamini, soma aya ya kwanza aliyoteremshiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, ba'dahu mubasharatan khalaqa al-insana min alaq. Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, khalaqa al-insana min alaq, aliyemuumba mwanadamu kwa tone au kwa pande la damu. Hii ndio ilmu al-ajinna, ukamsoma mwanadamu na ukajua marahil toka nifunza kwenye mgongo wa baba yake na kifua cha mama yake, uone namna anavyotoka kwenye steji kwenda steji nyingine, hata yatakawan makhluqan fi batni ummi, yani yuko ndani ya tumbo la mama yake na mpaka anavyozaliwa. Wallahi alazim, utamjua Allah jalla jalaluhu. Na ndio leo naamini Mungu aliposema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika wanaomwogopa Allah katika waja wake ni wale wasomi. Hapa si wasomi peke yake wa ilmu ya kisheria, ilmu tajwid na mengineo, hata wale wanaosoma ilmu ya science wakavumbua mambo ambayo masahaba hawayajui kwa sababu hayakuvumbuka wakati wao. Hawa pia ni ulama. Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Thaniyan, katika yale niliyofaidi ndugu zangu, ameeleza ukubwa wa zile sayari. Sheikh, zile hisabu zikipigwa pale za matrilioni nyingine, maisha yangu sijawahi kusikia zile hisabu. Kumbe bado haijazungumziwa ardhi wala mbingu, ni vile vitu vilio katika anga. Dunia yetu, sijui nimwite tena niambie, asema dunia yetu hii mnavyoiona, sijui ni mara trilioni ngapi kwa hizo sayari nyingine. Swali ambalo mimi nimekaa pale nimejiuliza, ikiwa dunia yenyewe kumbe ndogo hivyo, hichi kijifunza kimwanadamu kinachokataa kumsujudia Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hii dunia, yani sisi ni wadogo kiasi gani ndugu zangu Waislamu? Tena kijifunza ambacho asli hakikiwemo katika hii dunia. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Twazungumziwa vijisiku hapo, sikia miaka 80, miaka 40. Okay, hiyo miaka 80 yako wewe, miaka 100 iliyopita ulikuwa wapi? Hujulikani asli. Ya ayuha al-insanu ma gharraka bi rabbika al-karim. Jambo lingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotueleza kuhusu pepo alisema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah 'arduha as-samawati wal ardh uiddat lilmuttaqin. Kimbilieni msamaha wa Mola wenu na janna ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Mungu kaitayarisha, kaiweka kwa ajili ya wale wanaompenda Mungu jalla jalaluhu. Angalia hapa anaieleza janna, upana wake peke yake ni sawa na mbingu na ardhi, mbingu ambazo Sheikh Ali hakutueleza, katueleza zile sayari tu ziliomo ndani. Karibu watu hapa wengine wakodoe macho kwa kusikia mahesabu matrilioni yale. La ilaha illa Allah. Nimejiuliza swali, je, moto ukubwa wake uko vipi? Janna upana wake ni mbingu na ardhi, moto ukubwa wake uko vipi? Nikiwa na imani ya kuwa watakaoingia motoni ni wengi kwa ushahidi wa Qur'ani na Sunna, ina maana moto ni mkubwa vipi? Lakini tulivyoelezwa ukubwa wa moto kwenye Qur'ani na kwenye Sunna, tumeelezwa Jinsi ya yule atakayeingizwa motoni atafanywa mkubwa kiasi gani? Wallahi ndugu zangu, nimeona kumbe kuna hatari kubwa wakati nikisikiliza kuwa Mungu atawafanya wakubwa wale watu wa motoni ili wachomwe vizuri. Tulieleza ya kwamba ukubwa wao jino lake ni kama Jabal Uhud, waona kama wastaajabu, lakini baada ya kuelezwa hili jua, huu ulimwengu wetu tofauti yake na jua tu lile ambalo twaliona liko karibu hapa, tumeambiwa sijui ni mara 300,000, na nimeamini na nimeakinisha kwamba kweli watu watafanywa wakubwa ili wachome. Twauweza moto Waislamu? Wallahi Mungu atuongoze.
Tusamehe sisi sote.